Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA, lakini pia vile vile ni kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Umeona bwana, Mwijaku tunaweza kusema kwamba kwa kifupi tu ni kwamba Mwijaku na ABIKUBANGA wameungana kwenye wazo moja. Umeona kutokana na kashfa na tetesi ambazo zimevujishwa na Zuchu, ni kwamba Mwijaku na ABIKUBANGA bwana wameungana kusupport kitu. So yeah, Mwijaku na ABIKUBANGA wameungana kusupport au kucrash point ambayo ameizungumza Zuchu. Umeona bwana? Yani Mwijaku bwana amekuja amezungumzia issue ambayo ameisema Zuchu leo. Kama unavyokumbuka ni kwamba Zuchu bwana alisema kwamba alivujisha siri kwamba baada ya Harmonize kumtibua, maana Harmonize bwana alimtupia dongo Zuchu kwamba yeye ni king'ang'a, lakini ameona bora akale ugali na dagaa kwenye amani kuliko kubaki na Diamond ale wali nyama, ambapo sehemu ambayo ni kama vitani, yani hakuna amani. Hii ni dedication ya wimbo wake ule ambao aliimba na Ibra unaitwa Dharau. Zuchu akapaniki akamwambia koma kibonge, koma kistuli na mambo mengine kibao. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Zuchu aliweka posti, katika posti yake wakati anamchamba Harmonize alisema kwamba kipindi yeye hana hiti na anabishana na wanawake au anachambana na watu mtandaoni, huo muda mpenzi wake ambaye ni POSHY anamtongoza Diamond. Umeona? So hiyo ndo habari ambayo Zuchu jana aliivujisha kwamba POSHY anamtongoza Diamond. So ni issue ambayo kiukweli ilimboa sana POSHY, POSHY akaja juu, lakini leo kuna ufafanuzi zaidi wa ndani wa kina kabisa kutoka kwa ABIKUBANGA, lakini pia vile vile kutoka kwa Mwijaku. ABIKUBANGA ni mmoja kati ya mashabiki wa Diamond, sorry, wa Harmonize. ABIKUBANGA bwana ni mmoja kati ya mashabiki wa Harmonize na amekuwa akimweka sawa vile vile pale ambapo Harmonize anapoteleza. Sasa this time around ni kwamba ABIKUBANGA bwana amezungumzia hiyo issue akiwa anaona kwamba ni unafiki, ni vitu ambavyo havina ukweli, kwamba hii swala la Zuchu kusema kwamba POSHY eti amemtongoza Diamond ni issue ambayo inaonyesha kwamba ili alitaka tu ni kumtia aibu Harmonize au kumkera Harmonize kwa namna moja au nyingine kwa hayo maneno ambayo ameyazungumza. So nataka hapo msikilize ABIKUBANGA kwanza, alafu tutaangalia pia comment zilizojitokeza, kisha tutazungumza pia kuhusiana na the way ambavyo Mwijaku naye alivyolizungumzia swala hili vile vile ambalo linamuhusu POSHY, lakini pia vile vile kwa kiasi kikubwa linamuhusu Harmonize kutokana na shutuma au tetesi ambazo Zuchu amezisema. Umeona bwana? So moja kwa moja hapo nataka umsikilize ABIKUBANGA.
Utasikia oh, POSHY amemDM Simba. Sasa ndo nini kama amemDM si zamani? Maana sisi tunajua POSHY amefollow watu 9 tu, na katika hao watu 9 mwanaume ni mmoja tu, Konde Boy. Sasa huyo labda POSHY family. Hayo bana, baadaye.
Yeah, so hapo alichokisema ABIKUBANGA ni kwamba POSHY kama amemDM Diamond basi ni zamani sana, lakini kwa sasa hivi ni kwamba POSHY yuko very serious na mahusiano yake na Harmonize kiasi kwamba ameunfollow watu wengi sana, amefollow watu 9 na katika hao watu 9 mwanaume ni mmoja tu ambaye ni Harmonize. Lakini pia vile vile mtu ambaye labda amemDM Simba au Diamond Platnumz sio POSHY, sio akaunti ile ya POSHY, labda ni akaunti nyingine zile za fan base huko mitandaoni, kama vile kuna akaunti inaitwa POSHY Family. So ABIKUBANGA amesema kwamba labda hiyo ndo akaunti ambayo imemDM Diamond na sio POSHY Queen wa Konde Boy. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA. Na hapa kuna comment zimejitokeza hapa, kuna wadau mbalimbali wamekuja kusema. Yeye mwenyewe ABIKUBANGA ameweka caption anasema kwamba kwani king'ang'a mwenyewe anasemaje? Sam Chaupole amesema kwamba haya bwana, baadaye huyu ni content creator wa pale Konde Gang. Kuna mtu anasema bwana, kwani yeye Simba ni nani? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kuna wanaume wengine bwana kama magwiju. Kuna mtu anasema bwana, hili nalo ni gwiju. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana hiyo haya bwana, baadaye ndio wago unaniua kabisa. Huyu amekuja kuandika hivyo. So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo katika page ya ABIKUBANGA baada ya kuzungumza hayo aliyoyazungumza dhidi ya tetesi au allegations ambazo amezitoa Zuchu dhidi ya POSHY kwamba alikuwa akimDM au akimtongoza au akitafuta nafasi, kwa maneno ambayo aliyatumia Zuchu kwa Simba, yani Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kwa upande wa Mwijaku naye amekuja kutia neno bwana kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza Zuchu. Maana tunafahamu kabisa kwamba Zuchu bwana amedondosha kombola kweli kweli baada ya kusema kwamba Poshy amekuwa akimtongoza Diamond. Umeona bwana eh? So Mwijaku amekuja ame clear the air, na yeye pia amezungumza kuhusiana na hiyo issue. Amedai kwamba yeye anamfahamu vizuri Poshy, na Poshy ana testi fulani hivi ya wanaume. Poshy hapendelei wanaume wa namna ile ya Diamond Platnumz, yani wanaume wembamba. Kwa maneno ya Mwijaku mwenyewe amesema kwamba Poshy hawezi kupenda mwanaume kimbaumbau kama Diamond. Hayo ndo maneno ambayo amesikika Mwijaku akiyasema, na kuna page zimeripoti kuhusiana na hiyo issue baada ya Mwijaku kusema hivyo kwamba Poshy hapendi wanaume vimbaumbau, yani wanaume wembamba.
Poshy na staili yake ya wanaume, hapendi wanaume vimbaumbau.
Yeah, so hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku, na ni kitu ambacho kiukweli kimewaacha watu wengi sana hoi baada ya Mwijaku kusema hivyo. Na hapa kuna page imeposti wakaweka na caption kwamba Mwijaku amesema kwamba Poshy Queen hakumDM Diamond kama Zuchu alivyodai, kwa sababu Poshy hapendi wanaume ambao hawana nyama, yani vimaumbau kama Diamond. So hayo ndo maneno ambayo Mwijaku ameyasema. Na baada ya hii interview pia kusambaa mitandaoni, wadau wameshuka, wamepromosha comment, maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku dhidi ya maneno ya Zuchu kumhusu Poshy Queen kumDM Diamond. Hapa kuna mtu hapa anaitwa Wezombi amesema kwamba ila Mwijaku kuna mtu anasema ila Mwijaku ameumbika. Okay, huyu sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa anasema he bwana wewe bwana huna adabu. Hivi huyu Mondi anamsemeshaga kweli huyu? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa msema bwana kiukweli nimelia sana niliposikia kwamba kuna wadada wana okay, haya, huyu kuna mtu amesema wadada bwana wewe Mwijaku kweli unamuonea wivu hata mwanaume mwenzako. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, nadhani atakuwa labda alikuwa anamaanisha kwamba Mwijaku anamuonea wivu Diamond. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Mwijaku pamoja na ABIKUBANGA bwana wamekuja ku clear zile tetesi ambazo Zuchu amezizungumza kwamba Poshy ambaye yuko kwenye mahusiano na Konde alikuwa akimDM Diamond kwa kipindi ambacho Harmonize yeye anabishana na watu mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.